Aje bro?
Fiti.
Sasa ni saa ngapi hivi?
So nipe kale kabambe kangu kwanza niangalie saa ngapi.
Kwani mimi ndio niko nako?
Wewe ndio uko nako.
Ah, mazee leo ndo ile siku yani. Hadi mimi nakaa kuchanganyikiwa tu nashangaa.
Valentine.
Huku kunaenda aje?
Ishafika saa 6.
Wale bedhe ulikuwa unangojea kale kamkola kako rada.
Walai nilikuwa nimeongea naye nikasema ndampigia. Acha tuone kama ndampigia, lakini huyo najua tu atakuja.
Mazee na venye ulikuwa unachocha kwanza hii yako hufai kuchoma.
Ah, wewe huyo hawezi nicheat.
Ah, hiyo lazima angushe mani. Lazima
Hawezi.
Hebu tu hapa.
tumsifie ma.
Ground ni kumoto.
Hakuna. Acha nimpigie simu msikie venye anasema.
Hebu jaribu tuone.
Sahihi.
Kitu uchunge tu kisikurambe.
Baby, unaona aje Valentine yetu?
Yes. Iko sawa, alafu kitu yenye imenifurahisha katika vitu zote za umenifanyia wewe.
Mhm. Mm. Mm.
Imagine hiyo surprise uliniletea ilikuwa poa.
Mm.
Na kitu ingine nataka nikuambie.
Aha.
Kuna kitu ingine imebaki moja tu, ukinifanyia hiyo itakuwa sawa.
Mm. Okay. Si wewe ni wangu?
Najua.
Okay, sema basi nisikie.
Nataka si uko kazi by the way, na unapata pesa mzuri na unafanya kazi mzuri.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa kitu yenye nataka sitaki unitafutie kazi, mimi niko sawa, nitabaki kukufanyia kazi ya nyumba, lakini tu aki nimechoka kutembea na wewe kwa gari moja.
Nataka ufurahie. Mm.
Nataka unibaie gari yangu.
Gari tena?
Hey, nataka yangu.
Okay, ni sawa nitakubuyia.
Kwa hivyo utanibaia?
Gari nitakubuyia. Kama hiyo ndio raha yako.
Ui! Hapo iko sawa.
Haya.
Ngoja. Simu yangu inaita. Hello?
Hello babe. Uko wapi? Tuko busy.
Nipe wanawa nitakupigia.
Kidogo amesema ako busy, ako ananipigia.
Chunga kisikurambe manze. Hii inakuja kwa
Chunga.
Hapana, namwaminia haezi.
Chunga bro.
Haezi bro, haezi.
hii yako.
Chunga lakini hapana nimekuaminianga wewe.
Haezi.
Hii yako mimi hata saa hizi tutaongea baadaye kama ushamalizana tu naye.
Haezi. Haezi. Haezi.
Hii siku ya leo manze ni tricky.
Jaribu tena.
Acha tukae kidogo alafu nimjaribu.
Kuna jamaa akaenda kupiga jamaa teke na anapatana
Baby pole.
Mm.
kitumbo.
Kuna mtu amenipigia tu lakini ni sawa.
Hebu jaribu.
Alafu sasa hiyo fomu ilifikaje?
Ile mazee sikuletewa zile mali zangu. Zile deal zangu zile bado sijaletewa.
A few inches later.
Sasa acha nimpigie. Juu tumekaa karibu nao, acha nimpigie tena tuone.
Hadi mimi nangoja siku iishe niende nilale hivyo tu, mimi sina biashara zingine mingi.
Bana.
Kusumbuana mtoto ya mtu saa hizi.
Sasa nimeshukuru kuniambia yenye utanifanyia.
Mm. Na by the way tutaenda lini tuangalie hizo magari?
Anytime, hata kesho.
Mm. Uko willing?
Yeah.
Okay. Sawa pia.
Ngoja kidogo.
Hello.
Hello.
Sasa wanao imeisha hata bado hujanipigia.
Ninaongea na mama, nilikwambia ninaongea na mama. Hebu ngoja mpaka mimi mwenyewe nitakupigia simu.
Hatunaongea na mama?
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe.
Au dema ashakuchora bro.
Amenikatia phone walai.
Nilikuchapia.
Hiyo ogopa.
Ogopa hiyo.
Kwani hiki ni kimtu gani kinakupigia simu wewe?
Hapa ni mama amejaribu kunipigia sister mamangu, ananiambia hajisikii vizuri, lakini usijali.
Sister, yani unaenda kando kuongelea kando. Fadhali uongelee hapa.
Hapana, wewe usiniambie hivyo alafu uruke kuninunulia gari. Ninasema sister,
Kuruka aje? Yaani ungeongelea hapa hivyo wewe ungesikiza.
hapana. Ni ile unajua hakuna kitu mbaya kama naongea vitu za private na sister mamangu alafu nikuongelea hapa baby. Unajua nakuheshimu sana.
Ama nikupatie za sumu.
Acha nikubaie kakawa.
Hey, mapenzi ngori, mapenzi Ulaya bana, Kenya ni biashara bana.
Kachai. Lakini ule bro, ule jamaa, huyu ashateka msupa.
Huyu wazee mambo na wasichana ni
Unajua mtu akipiganga mara mbili, uone ako zile za
Lakini si tucheki huyu Mori asifanye hivi akakunywa sumu na huko nje bana. Saa hizi kijana fanya hivi.
bana. Wewe fanya aje jamaa, wewe tutachekiana.
Eh, wewe unaisha hivyo?
Unajua mimi naishi hivi pamoja.
Sawa sawa, haina mambo kimoja.
Unajua madate ni zile zile.
Acha mimi nimfuate nimuone.
Wazi wazi.